Hivi unawezaje kumtoa kafara mtoto wako ambaye umemzaa kwa uchungu na umembeba miezi 9 tumboni? Sasa ni moja ya kitu ambacho kimemfanya Muna Love leo hii alie na kugalagala na kumrudia Mungu wake kwa situation ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii, yeye pamoja na familia yake. Muna Love kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii ameweza kuposti maneno ambayo yamewashtusha na kuwashangaza watu wengi sana, na miongoni mwa watu ambao yamewashangaza maneno hayo na kuwagusa ni Irene Uwoya. Muna Love kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba Yesu kwa Patrick, imetosha kipimo cha imani. Huyu Mungu niache, nionee huruma, nimemaliza maneno yote, nasikia uchungu mkali sana. Fikiria hawa watesi wangu wanavyosubiri kunicheka. Baada ya kuandika maneno hayo, akaja kuposti screenshot ambayo inaonyesha ni screenshot ya Hawa Musa. Aliweza kumtumia meseji nzito sana, ni meseji ambayo inamuuma sana Muna Love mpaka akaamua kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno mazito sana. Screenshot hiyo inasema kwamba pesa za ghafla za shortcut, ndo maana huyu mtoto ameanza kumposti. Kama unampenda kumbe una jambo lako. Akaweka na emoji za huzuni. Da, huyu malaika utamuua kwa mateso. Huyu malaika utamuua kwa mateso sana. Kama Patrick analia hadi mtu unasikia maumivu yake. Wananchi sasa hivi hawezi kumwazia mabaya huyo malaika, ila akifa ndo utajua hasira za watu watakaokusema mabaya kwamba umemtoa kafara. Watu wazima mwenye hekima zao wamekaa pembeni wanaangalia mchezo, maigizo yako. Najua huu ujumbe utakuumiza, ila naomba unisamee sana. Please mrudie Mungu kweli na kubali kuwa maskini kama Dickson na utaanza upya vizuri kwa sababu ya sapoti kwa watu na kwa Mungu. Sasa Muna Love baada ya kuposti hii screenshot ambayo ametumiwa, ni screenshot ambayo yeye mwenyewe imemuuma sana, kama ambavyo huyu ambaye amemtumia huu ujumbe mwishoni amemaliza kwamba najua ujumbe huu utakuumiza, ila naomba mrudie Mungu wako. Sasa kuna kitu ambacho kinaendelea kwamba watu wanadai kwamba Muna Love anataka kumtoa mwanae kafara kwa sababu ya mali. Sasa Muna Love baada ya kuposti hiyo akaja kwenye upande wa caption chini akaandika kwamba hii slide ya pili, Yesu Yesu, akaweka na emoji za kulia kwamba ni kitu ambacho kinamuuma sana. Akaendelea na kusema kwamba nitazame kwa huruma yako, kabla sijapata mimba nilikuomba ukanipa mtoto, tena nitamuita Testimony na atakutumikia, atakutangaza duniani kote, tutajivunia wewe. Akaweka na emoji za kulia. Sasa mbona yale ninayofanya tuliyokubaliana na jitahidi kumweka kwenye makubaliano, wewe unajua maisha yake. Angalia watesi wanavyonisubiri yatimie wanicheke na kunipa majina ambayo sistahili. Yesu, keka na emoji za kulia. Naumia, tazama huyu mwingine ameshaniita jina ambalo sistahili mbele zako. Nitende Yesu. Nakubali majaribu yote, lakini hili lisitokee lolote. Sitamani kukuacha. Nimeona mengi makuu umenitenda, hili sitaki hata kusikia. Mfanye testimony akawe ushuhuda wako wa kweli. Hii slide ya pili nikisoma natamani kufa. Yesu nihurumie. Tazama watesi wangu, tazama hizi fimbo, tazama wanaosubiri kusikia wanachotamani. Yesu nikumbuke hata kwa sadaka zangu na kujitoa kwa watu wako. Najiona kukata tamaa na kuchanganyikiwa, niokoe mimi jamani, nisaidieni maombi. Keka na emoji za kulia na emoji za kunyoosha mikono juu kwamba kitu ambacho kinaendelea sasa hivi Kimemzidi, anaomba watu wamsaidie hata kwa maombi. Sasa baada ya Muna Love kuposti hivyo, akaendelea kwa kuposti kuweka picha hii hapa ambayo nimekuwekea ya kwamba amesujudu na kunyoosha mikono kumuomba Mungu kwamba ili swala ambalo linaendelea ni swala serious, so kwamba ni issue ambayo labda ni anatafuta kiki, ni issue serious ambayo inaendelea kati yake yeye pamoja na familia yake. Akaendelea kwa kusema kwamba Yesu, akaposti picha hii na kuandika kwamba Yesu, kama binadamu sijakamilika na moyo wa uchungu, usiruhusu chochote kinikute, usiruhusu chochote kinikute, nitakata tamaa na imani, nitashindwa kukuamini tena. Hili ni wewe pekee, hili ni wewe pekee Yesu. Utaamua kuniokoa nikutumikie milele au kunitupa kwenye moto na mishale ya binadamu. Keka na hii emoji za kulia na kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Akaendelea kwa kusema kwamba bado nakuamini, nahitaji huruma yako. Asa baada ya kuandika hivyo, mtu ambaye alikuja kucomment wa kwanza kabisa alikuwa ni Flimoni Agrey, akaandika pale akaweka Isaya 12 mstari wa 2, akasema kwamba tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitoogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, na yeye amekuwa wokovu wa Mungu. Mtu mwingine ambaye alikuja kucomment kuonesha kwamba ameguswa na kitu ambacho kinaendelea kwa kitu ambacho kimemsibu Muna Love alikuwa ni Wolper, ndo mtu ambaye amekuja kucomment kwamba ameguswa na kitu ambacho Muna Love kinamkuta, akamwandikia kwamba Mungu ni mwaminifu sana, Mungu ni mwaminifu sana, Mungu wangu. Oh, sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Muna Love ni hiko hapo kwamba watu wanadai kwamba Muna Love anahitaji kumtoa mwanae Testimony kafara kwa the way ambavyo anamposti, na watu wanadai kwamba Muna Love anahitaji kumtoa mwanae kafara kwa sababu ya mali, yani pesa tu zinamfanya Muna Love atoe kafara. Sasa unafikiri kwamba hii kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na hii situation ambayo inamkuta Muna Love mpaka kuja katika mtandao wake wa Instagram na kuposti haya maneno ambayo yamewagusa sana watu wengi, na wengi sana ameweza kuwagusa kwa the way ambavyo ameandika, kila mtu umemgusa kwa upande wake. Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri ndani na nje ya mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa kikubwa wewe shusha comment yako hapo chini kwa the way ambavyo story inaendelea kwa Muna Love. Watu wanadai kwamba Muna Love anahitaji kumtoa mtoto wake kafara, Testimony. Sasa wewe unavyoona hii kwa the way ambavyo unamjua Muna Love, unamfahamu Muna Love, ama unavyomuona tu Muna Love na mwanae kwa na huu ujumbe ambao ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ni kweli Muna Love anaweza kumtoa kafara mtoto wake. Ndio maana mwanzoni kabisa nikakwambia kwamba unawezaje kumtoa kafara mtoto ambaye umemzaa kwa uchungu na umembeba tumboni miezi 9, unawezaje kumtoa kafara? Wewe shusha comment yako hapo chini, sita show love kama mwanafamilia wa Bongo East. Thank you, tukutane katika another story.